Jumanne ya Aprili 16, 2024. Habari za wakati huu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania popote pale ulipo, hali gani? Hujambo, karibu katika Hope News hii leo. Mimi ni Hamis Mohamedi. Na jimbo dogo la Kivu Kaskazini mwa kanisa la Waadventista wa Sabato nchini DRC Congo limebatiza zaidi ya watu 1000 katika hitimisho la mikutano ya familia iliyofanyika mwishoni mwa juma hili. Baraka Kihurio kutokea nchini DR Congo ana undani wa taarifa hii.
Unaamini kwamba kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele?
Zaidi ya watu 1000 wamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yao na kubatizwa Sabato ya tarehe 13 Aprili mwaka wa 2024 kwenye shamba la Kivu la Kaskazini iliyo na makao makuu yake hapa mjini Butembo nchini DRC, katika hitimisho ya mkutano wa Injili ya Kaya na Familia iliyoendeshwa katika mitaa au station 17 zinazounda shamba la Kivu la Kaskazini. Miongoni mwa waliobatizwa 171 walikuwa wafungwa katika gereza la Kakwangura mjini Butembo pamoja na gereza la Kankwai mjini Beni, na wawili walikuwa mabubu waliofuatilia mafundisho kupitia lugha ya alama. Mchungaji Njuva Kaini, kiongozi wa mtaa wa Butembo, arejelea tukio la ubatizo ya wafungwa katika gereza la Kakwangura mjini Butembo.
Ndiyo, tunayo furaha kwa sababu tulikuwa na ubatizo maalum. Watoto wa Mungu 115 wamebatizwa tarehe ya leo. Ndiyo, tulikuwa na mikutano maalum ambayo imemaliza wiki mbili. Ndiyo, tutaendelea kuwasaidia kwa sababu furaha yetu ni kwamba katika jela kuna kanisa ambalo limeshimikwa pale, linaendelea vizuri. Kuna watumishi wa Mungu pale ambao wataendelea kuwahudumia kila siku na kila juma hatutakosa kuwatembelea ili tuwapatie moyo kwa sababu ni watoto wa Mungu. Wanapotoka kwenye jela, tunatambua jambo hili, tunawaongoza, tunajua mahali wataenda. Kama wataelekea sijui Kirumba, tunawafatanisha na barua ili tuwakonekte kwa kanisa mahali ambapo wanaenda. Kila juma hatukosi kuwatembelea, kuwaletea msaada, iwe ya chakula, iwe ya mambo mengine ambayo inahitajika kwenye jela. Hii ni kawaida ambayo tumekuwa nayo. Tushukuru viongozi wetu wa serikali kwa sababu walitukubalia programu hii. Kwa kweli tunasema Mungu awabariki.
Tukumbushe ya kwamba idadi ya waliobatizwa robo hii ya kwanza 2024 ni watu 5827. Toka North Kivu Field ni mchungaji Baraka Kambale Kilukiro, Hope News.
Asante sana mtazamaji, taarifa hiyo kutokea huko nchini DR Congo inatufikisha tamati mwa Hope News usiku huu wa leo, na miongoni kati ya mengi tuliyokuwa nayo.